Wa jamii ya Maa wamefanya mkutano na kuafikiana kutumia mila na tamaduni kuhamasisha wakazi na kutatua migogoro na visa vya wizi wa mifugo eneo la Isiolo. Winlight Chapuruha na mengi katika mseto wa kaunti.
Viongozi wamepanga kutumia mila na tamaduni ili kutatua migogoro na kumaliza visa vya wizi na kuimarisha amani katika kaunti za Samburu, Kajiado na Narok.
Lengo haswa ya huu mkutano ni kukomesha wizi wa mifugo.
Kanisa la Kianglikana limelaani vikali vita vinavyoendelea kati ya Israel na Hamas iliyosababisha mauaji ya watu wasio na hatia. Akizungumza katika kanisa la ACK Dayosisi ya Mbeere, Askofu Mkuu Jackson Ole Sapit amewaomba watu wa taifa hizo kusitisha mapigano ya uchochezi ili kutatua masuala ya kisiasa bila kuwahusisha watu wasio na hatia, huku akilaani tendo hilo la mauaji hayo. Askofu huyo ametoa wito kwa serikali ya kitaifa kuyalinda maeneo yote yanayokumbwa na vurugu ili kuboresha maisha yao.
Tungepaswa kuhakikisha kwamba kile ambayo italinda maisha ya mwanadamu sote tuzingatie. Kusiwe na mambo ya kigaidi na pia kusiwe na mambo ya wale wenye nguvu kutumia nguvu hizo kuangamiza maisha ambayo haina hatia.
Viongozi kutoka Samburu na Isiolo wamehudhuria mikutano ya amani iliyoanzishwa na jamii ya Maa, huku viongozi hao wakiwahimiza wakaazi kuwa huru kuweka wazi kinachosababisha wizi wa mifugo ili kuleta amani katika eneo hilo. Viongozi hao vilevile wameomba wakazi kushirikiana bega kwa bega na maafisa wa usalama na kuwaripoti wanaotekeleza uhalifu.
Na ningeomba kuanzia leo sisi wote tuungane tukue kitu kimoja.
Na wale wenye kisirani popote waliko, Mwenyezi Mungu anakasirika, na alianza kukasirika juzi, na leo ndiye amekasirika sana. Wale wezi wa ng'ombe, wale wanaua watu ya kabila yoyote, kuwa tayari, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakuhukumu na atahakikisha hautapata amani katika Jamhuri ya Kenya.
Hatimaye.